Bado tunahitaji uwekezaji mkubwa katika sekta ya fedha, mawasiliano, huduma, miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli, njia za ndege, safari tunazozifanya kupitia kwenye ziwa na bahari zetu. Bado tunazo fursa za kutosha. Lakini pia kwenye sekta ya madini ambayo nadhani mkoa huu umekaa kimkakati na tunaweza kusema ni mkoa kiongozi kwenye eneo la madini.
Hebu ngoja kwanza.
Changamoto kubwa sisi wafanyabiashara wadogo na wakati na wale ambao mmevuka hatua hizo, ni muhimu tukalisema Tanzania si soko tena dogo. Katibu tawala ameeleza hapa kwamba tunaenda kwenye zoezi la sensa, tutatambua sasa idadi ya Watanzania baada ya sensa ile. Lakini kiasi hichi tulichokuwa nacho, wengine wanakadiria kuwa takriban watu milioni 60, ni soko bado limekuwa dogo. Serikali yenu imefanya jitihada, sisi ni sehemu ya soko kubwa sasa la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini Tanzania pia ni sehemu ya soko kubwa la nchi 15, yenyewe ikiwa ya 16 ya soko la nchi zilizo kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC, si ndio? Lakini Tanzania pia imeridhia kuwa ni sehemu ya soko huru la pamoja la Afrika, yani African Continental Free Trade Area. Nchi 55 zinatengeneza Umoja wa Afrika, sisi ni sehemu. Soko lile linatajwa kuwa na wateja, walaji, wananchi tusiopungua bilioni 1.2 hivi sasa. Kwa hiyo leo tunapozalisha bidhaa tusilenge kulisha Geita peke yake. Serikali imefungua mawanda ya masoko haya kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, huko SADC mpaka Afrika nzima. Kwa hiyo pale tunapotengeneza huduma, tunapotengeneza bidhaa, wenzetu wenye sanaa, waimbaji na vikundi vya sanaa, tunawapa changamoto kwamba mnaweza mkauza huduma hizo nje ya mipaka ya Tanzania. Serikali imepiga hatua ya kuweka na kuhimiza na kupigania mpaka Kiswahili kimekuwa ni lugha ya kimataifa. Ni lugha ya kimataifa, inatumika Afrika na ina siku maalum, si ndio, ya kuadhimishwa duniani. Sasa nadhani ni wakati muwafaka kwa nyinyi waimbaji, walimu, wenye vikundi vya sanaa kutumia hiyo kama fursa sasa ya kuuza huduma ya Kiswahili sio tu ndani bali nje ya nchi. Kwa hizo ni fursa mbalimbali ambazo tunazidi kuhamasisha muweze kuzitumia kupitia tu Kiswahili ni fursa mojawapo, lakini tunazo huduma nyingine mbalimbali. Leo tumepewa CD hapa na wanamuziki wetu, lakini kutokana na ukuaji wa teknolojia kuwa mkubwa, miziki hii, albamu hii inaweza kuwekwa kwenye internet. Mtu mwingine ambaye yuko Nigeria huyo akanunua nyimbo hii ya Mtanzania kupitia kwenye website, si ndio, kupitia njia ya mtandao. Kwa hiyo nadhani fursa ziko pana sana, tupanue wigo na serikali itaendelea kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba tunatumia fursa hizo ipasavyo.
Tuipongeze kampuni hii ya African Creative kwa wazo jema hili, kwa sababu mara nyingi halmashauri inavyotoa mikopo ile ya 10% bila watu kujifunza jambo, hawawezi kufanya biashara, hawawezi kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Kwa ndani ya fursa hii ya maonyesho haya tumepata nini? Tumepata elimu ya kutosha, ili elimu hiyo itusaidie sasa hata sisi madiwani, sisi halmashauri kuweza kutoa mikopo ambayo tunaamini inaenda kurudi, kwa sababu wale watu tunaowapa mikopo ya 4% kwa vijana, 4 kwa kina mama na ile 2 kwa walemavu, watafanya shughuli zao za kibiashara kwa kujifunza kupitia kwenye maonyesho ya namna hii. Kwa hiyo nipongeze sana Africa Creative kwa wazo jema hili ambalo linatusaidia kiukweli katika halmashauri yetu tuweze kuwapata wafanyabiashara ambao ni bora na wa maana. Ndugu mgeni rasmi, tumepata nini? Leo unafunga maonyesho haya sawa, lakini tumepata nini? Kikubwa kabisa tumepata elimu. Kumbuka tuna makampuni mbalimbali ambayo yameweza kuleta bidhaa zao, na hiyo elimu tuliyoipata hapa si elimu tu, tumepata pia kujua bidhaa mbalimbali zinapatikana wapi. Kwa hiyo fursa hizi zitatusababisha sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kujua bidhaa zinapatikana wapi, tuweze kubadilishana, lakini na kuzifuata na kuzifanyia biashara kwa kipato chetu, tuweze kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja.
Tunafurahia sana maonyesho haya kwani yameleta chachu, yameleta tija katika Kuweza kukuza sekta ya biashara katika mkoa wetu, lakini pia tumeweza kupata wageni wengi sana kutoka sehemu mbalimbali, mikoa jirani na nchi jirani. Ndugu mgeni rasmi, maonyesho haya yameleta mpaka wafanyabiashara kutoka Burundi wako hapa, kuna wafanyabiashara wa Kongo wamekuja na bidhaa zao. Kiukweli imeleta hamasa sana na kutufanya tuweze kujifunza mengi sisi kama wafanyabiashara wadogo, lakini pia sisi kama wananchi na wadau wa sekta za biashara.
Bodi ya Utalii kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa na sisi wenyewe African Creative wameweza kuonyesha filamu ya Royal Tour katika viwanja hivi. Kupitia filamu hii, Bodi ya Utalii Tanzania wametoa elimu kwa wananchi wa mkoa wa Geita juu ya kujiandaa kutumia fursa zitakazopatikana kutokana na uwepo wa hifadhi za taifa za Burigi, Chato na kisiwa cha Rubondo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta binafsi inaendelea kuomba serikali izidi kutoa ushirikiano pindi tunapohitaji, hasa kutuonesha fursa mbalimbali zinazopatikana katika mazingira yetu ili wafanyabiashara na wajasiriamali hawa waweze kuzitumia na kunufaika nazo. Kampuni ya African Creative itaendelea kuwa kiungo baina ya wafanyabiashara na serikali kupitia maonyesho haya ya Fahari ya Geita.